Na ngoja nikwambie,
Ndio baba.
kuna mtu atakuuzia kitu kwa bei rahisi
Amina baba.
na unapokea kwa maujanja.
Hapana baba.
Okay. Can I do maujanja ni best I can?
Yes, Daddy.
Kuna mtu atakuuzia kitu cha milioni 4.
Amina baba.
Lakini hicho kitu cha milioni 4.
Yes daddy.
Unanisikia?
Nakusikia baba.
Ndani ya hicho kitu kuna mabilioni ya fedha.
Yes. Amina baba. Napokea.
Haujanielewa mpaka sasa hivi. Hajanielewa mpaka sasa hivi.
Repeat again.
Can I funguka ring?
God, funguka baba.
Funguka.
Can I do maujanja ring?
Do maujanja prophet, man of God.
Ngoja nifanye maujanja. Huyu baba pale kuna mtu atamuuzia kitu cha milioni 4.
Yes baba.
Lakini ndani ya hicho kitu cha milioni 4 kuna mabilioni yatazaliwa humo ndani.
Amina baba, napokea.
Na ngoja nikwambie, kitakapofumuka hicho kitu cha mabilioni, hata kazi mwenyewe utaresign 24 hours.
Ndio baba. Ndio baba. Yeah. Napokea baba.
Amen, Baba.
Kuna haja gani kusubiri mshahara wa milioni 3 kwa mwezi na wakati mwezi huo una uwezo wa kuingiza bilioni 100 au milioni 100?
Hakuna baba. Ndio baba. Hakuna haja.
Ndani ya mwezi unaweza kuingiza milioni 100 au milioni 200. Kuna haja gani ya kupindishwa mgongo na watu uje ubinuliwe baadaye ukiwa umezeeka? Sheru ujibinue moja kwa moja wewe mwenyewe.
Yes.
Okay. Wakati napita namna hiyo hapo, ngoja niwaambie kitu cha ukweli.
Ndio baba.
Kuna mtu atamuuzia kitalu cha madini milioni 4 tu.
Aha. Yes. Go deeper.
Na atakapomuuzia kitalu cha madini kama anamuuzia tu kama ameona kana kwamba huyo mtu ameona kana kwamba hakuna kitu humo ndani. Lakini sio kwamba hakuna kitu humo ndani. Baada ya kukimiliki hicho hapo kitafumuka.
Hallelujah.
Amen. Zoom.
Hakuna kama, hakuna Mungu, hakuna, hakuna kama mimi inafanya maujanja haitatokea. Ila unaona
Napokea baba.
ako ka sauti yako
Napokea baba.
kananivunja moyo. Mungu anakwenda kufanya kuwa kiongozi mkubwa sana.
Napokea baba kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Mungu anakwenda kumfanya kuwa kiongozi mkubwa sana.
Amen.
Napokea baba.
Namuona anahudhuria kwenye vikao vikubwa.
I receive.
Oh yes. Prophesy.
Na hivyo vikao vikubwa ni vikao vya kuhusu mambo ya elimu.
Napokea baba.
I don't know.
Prophesy.
Mungu ameachilia roho ya ubora kwenye maisha yako ya kufanya vizuri kuliko wengine watakavyofanya vizuri
Napokea baba. I receive. I receive.
kwenye hilo eneo la mambo ya elimu.
I receive.
Na watu wengine wataambia nendeni kajifunze kwa fulani.
I receive.
In the name of Jesus, I release that grace upon you.
I receive.
Oh yes.
You will do wonders in the name of Jesus.
Amen.
You. Yani huyu huyu.
Safiri, ila alipofika njiani akanipigia simu akashindwa kusafiri.
Ehe.
Wakati anaendesha gari nikawa namuona kama hayuko sawa. Nikawa nikawa kama dereva wake namuelekeza kwamba usipite huku, fanya hichi, fanya hichi. Nikamwambia huko mbele kunaweza kukawa na hatari, nikawa naomba tukiwa kwenye gari.
Ehe.
Ikafika ilikuwa ni saa 2 usiku. Nikawa naomba tu kimoyomoyo. Pale pale ghafla kuna gari tukagonga kama kisiki. Ile gari ikapasuka tairi ya mbele, lakini hatukupata shida yoyote.
Zoom, Papa.
Sio tu hivyo. Ajali. Nani ambaye siku moja uliwaza kwamba fulani anakufa?
Na akafa kweli.
Ni bibi mzaa mama yako.
Ehe.
Nilikuwa ni mtumishi kipindi hicho kanisani.
Wewe hapo?
Ndio.
Ulikuwa mtumishi kanisani?
Ndio baba.
Twende kazi baba. Ehe. Siku hizi watu mna akili, mkitabiriwa mnafanya vitu.
Hiyo siku ilikuwa ni Ijumaa usiku.
Ehe.
Nikiwa nimelala nikamwambia kaka yangu kesho siendi utumishi.
Ehe.
Kaniambia kwa nini? Nikamwambia nitaenda kusema bibi amekufa. Ilikuwa ni saa 5. Saa 6 mama anatuamsha anatuambia bibi amefariki.
Sasa jamani, shida ni nini?
Impartation.
Anatakiwa aondoke kwenye level tu ya kuona kwamba anatakiwa kuishia mahali fulani. Anatakiwa ajue kwamba huko mbele anakuja kumtumikia Mungu.
Oh yes.
Amen, I receive.
Amen.
Sikiliza nikwambie kitu.
Amen.
Kama utatulia utakuja kuwa nabii mkubwa sana.
Yes.
I receive.
Narudia tena. Kama utatulia, utakuja kuwa nabii mkubwa sana.
Amen. Amen.
Tena nabii sio nabii ule wa kukurupuka, nabii wa utulivu.
I receive. Amen.
Nabii ambaye anatabiri kwa hekima.
Amen.
Na atakuja sio nabii tu, atakuja kuwa mwalimu, atafundisha.
Amen.
Na hakuna atakayemfundisha ambaye hatamuelewa.
Amen, I receive.
Hakuna
Kama Mungu wetu.
Hakuna
Kama Mungu wetu.
Hakuna.
Kama.
Kuna mtu unaniangalia, wewe ni mwanaume na unalia machozi. Haulii machozi kwa sababu unapitia shida. Unalia machozi kwa sababu ya kazi ya Mungu iende. Unalia machozi unamwambia Mungu, naomba nibariki Mungu nifanye vitu vikubwa. Nataka nikwambie, unaniangalia, I see you, unalia. Unalia. Na unaniangalia kupitia kwenye simu na unalia. Mimi nataka nikuambie, Mungu anasema Ameyaona machozi yako.
Amen. Amen.
Na hapo ulipo, hapo ulipo, ishara kwamba Mungu amesema hapo ulipo kuna malaika yuko karibu na wewe.
Yes. Yes.
Na una sense kama kwa ubaridi fulani hivi wakati naongea, una sense atmosphere kama mwili unabadilika namna, unatetemeka, una shake.
Yes.
Kuna malaika yuko karibu na wewe.
Yes.
Na hiki ni kipindi cha Mungu anakwenda kukuinua sana.
Amen. Jesus.
Namuona ni mwanaume. Ni mwanaume analia, amezama analia, anazama analia, anazama analia. God is about to raise him up.
Oh yes.
Mungu anakwenda kumuinua sana.
Amen.
Mungu anakwenda kumuinua sana.
Amen.
Mungu anakwenda kumuinua sana sana.
Amen.
Hakuna
kama Mungu wetu.
Hakuna.